Ndugu wanahabari, mnamo tarehe 11 mwezi wa 6 majira ya saa 5 kamili asubuhi huko maeneo ya Sabasaba katika mto Meta chini ya daraja la Jakalanda lilopo kata ya na tarafa ya Sisimba jijini Mbeya, ndugu Michael Mawelera Samson ambaye ana miaka takriban 63, ambaye ni padre wa kanisa la Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya, raia wa Malawi, mwenye passport namba MA 023166, ambaye alikuwa akihudumu katika shirika la Missionaries of Africa, yani White Fathers, alikutwa akiwa ameuawa na mwili wake ukiwa umetenganishwa kichwa na kiwiliwili, pia miguu yote miwili, mikono yote miwili vikiwa vimetenganishwa na kiwiliwili, kisha viungo hivyo kuviringishwa kwenye duvet, yani mattress, na blanketi na kutupwa kwenye mto huo na watu wasiofahamika. Chanzo cha tukio hili kinachunguzwa na jeshi la polisi mkoa wa Mbeya. Awali mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022 majira ya saa 11 jioni, padri huyo aliwaaga wenzake kuwa anakwenda kufanya mazoezi ya kutembea na hakurudi tena mpaka mwili wake ulipokutwa akiwa ameuawa umbali wa takriban kilomita 2 kutoka maeneo ya parokia, yani Youth Center, alipokuwa akiishi na mapadre wenzake wa shirika hilo. Msako unaendelea kuwabaini na kuwakamata wote walioshiriki tukio hilo. Ndugu waandishi wa habari, sisi kama mkoa wa Mbeya tunalaani vikali tukio hili. Mbeya tulikuwa tumetulia sana, hakukuwa na matukio ya hovyo namna hii. Lakini tumeshangazwa ghafla limejitokeza tukio kama hili. Ni tukio ambalo haliwezi kuvumilika hata siku moja. Yule ni mtumishi wa Mungu na anafanya kazi ya kimungu, na tukio hili limempata. Sisi kama viongozi wa serikali tunalaani vikali, na singependa kuona tena matukio haya yanajitokeza kwenye mkoa wetu. Huu ni kujenga mashaka kwa wananchi wetu ambao walikuwa wako huru, wanafanya shughuli zao kwa amani na upendo. Lakini ghafla jambo hili limejitokeza, limesajabisha wana Mbeya na limetushangaza sana na limetusikitisha sana. Mimi niseme tu kwamba hatuko tayari kuvumilia vitendo kama hivi. Na niwaombe sana wana Mbeya, naomba watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Na mimi namwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Mbeya, Kamanda Ulrich Matei, jambo hili sio la kulivumilia. Aendelee kulifuatilia kwa kina kwa kutumia wataalamu wa intelijensia ambao wamebobea kwenye mkoa wetu. Najua tumefanya mambo makubwa sana kwenye upelelezi na tumekamata watu wengi sana. Sidhani kama jambo hili linaweza likatushinda. Tufuatilie kuanzia kila kitu, sitaki niyataje hapa, na tujiridhishe pasipo na shaka, na watakao kuwa wamebainika tutawaweka hadharani, tuwatangaze hadharani na tuwajue kwamba wamefanya kitendo hiki kwa dhamira ipi. Lakini pia nitoe pole sana kwa rais wa TEC, baba yetu Askofu Gervas Nyaisonga, awe mvumilivu kwenye kipindi hiki kigumu ambacho limejitokeza jambo hili. Na sisi tumwahidi tuko pamoja naye kwenye kufuatilia hao waliofanya kitendo kama hiki, na najua tutawakamata tu na tutawabaini. Na mimi niseme tu kwamba matukio haya yalipotea kabisa ndani ya mkoa wa Mbeya, na sipendi yajitokeze tena, kwa sababu yanatutengenezea mazingira ambayo wananchi waishi kwa hofu na mashaka.
Na hasa viongozi wa dini. Sasa Kamanda Matei, huu ni mtihani kwako. Fuatilia kwa kina kuweza kubaini jambo hili, chanzo chake na kwa nini limejitokeza. Na nina imani kubwa na wewe utafanya hii kazi. Tunao vijana wazuri sana wa intelijensia. Tutafuatilia hata kama kwa kutumia njia gani, lakini lazima tubaini. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba niwape pole wanakanisa na Baba Askofu Nyaisonga awe mvumilivu. Serikali ipo pamoja naye kuhakikisha kwamba tunafuatilia, iwe mvua iwe jua, lazima tubaini, kwa sababu yako mambo mengi ambayo tumeishi vizuri kabisa kwenye mkoa wetu. Hili limejitokeza, hatuwezi tukalivumilia hata kidogo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Ya kufuatia tukio hili baya ambalo limetokea mkoani mwetu, naomba niwatoe shaka wana Mbeya na Watanzania kwa ujumla. Barabara ile ya Jacaranda iko salama, watu waendelee kupita na kufanya shughuli zao za kiuchumi. Hili tukio limetokea kwa mtu mmoja, lakini tunaamini mpaka tukio litokee, na maana kuna motive huko ndani yake. Kuna kakitu kamevuta mpaka mtu anaenda anafanya kile. Kwa hiyo sio maana kila mtu akipita pale kuna wauaji wako pale wanataka kumuua huyu, wanataka kumuua yule, hapana. Kuna kakitu kingine kako ndani. Hili swala nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, uchunguzi wake unakwenda kwa kasi kubwa na sisi tuna uhakika kabisa kwamba wahusika tutawatia mbaroni. Sitaki kueleza nimefuatilia kitu gani kwa sababu kale ni kasiri ketu ka upelelezi, kale kako chini, tumeshaanza kupata vielementi vya kujua kuliko kilichotokea. Nizidi kuwaomba tu wana Mbeya na Watanzania. Kuna mtu atakuwa anajua kitu. Marehemu hakuwa anaishi peke yake. Alikuwa anaishi na watu, anakaa na watu na kila kitu. Mtu anaweza akajua movement za Matei ziko hivi, ziko vile, ziko vile, ziko vile. Kwa hiyo naomba watusaidie kutupa pia, atatusaidia katika kupata jibu la kilichotokea.